Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine. Zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo kupata taarifa zetu saa 24. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie pia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu uliko. Bana, unafahamu dabi ya Kariakoo imeweza kupigwa na mshindi na kuweza kupatikana. Waswahili wanakuambia kwamba aliyekimbia siku ya Mei 8 tayari umeshaweza kumjua. Hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya Antonio Nugaz. Hapa nazungumzia afisa muhamasishaji wa klabu ya Yanga. Sasa bana, unafahamu dabi hiyo iliweza kupaswa kuweza kupigwa pale Mei 8, lakini ikaweza kusogezwa mbele kutokana na zile sababu ambazo unazifahamu na kila mmoja anazitambua, kwamba ni kuweza kwa Yanga kugomea maamuzi ya muda, na TFF ikaweza kubadili muda na kuweza kuipanga Julai 3 ambayo ilikuwa ni siku ya jana. Sasa unafahamu kuna mechi hiyo, mechi ilikuwa ni iko bora kabisa. Tumeweza kuona ushindani mkubwa sana ambao umeweza kupatikana katika mchezo huo. Sasa kuna matukio kadhaa ambayo yameweza kutokea na kuweza kuleta utata katika maamuzi ambayo ameweza kuyafanya mwamuzi wa mchezo huo ambaye alikuwa akichezesha mchezo huo kati ya Simba na Yanga. Kuna tukio la kwanza kabisa ambalo limeweza kuleta utata kwenye sehemu nyingi sana za mashabiki, hususan mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na kuweza kutaka ufafanuzi kuna nini kile ambacho kinachoendelea chini kwa chini. Tukio la kwanza ni kuvutwa kwa Bernard Morrison ndani ya boksi na Deus Kaseke. Unafahamu kabisa walikuwa katika motion ya kuweza kugombea mpira, lakini Deus Kaseke aliweza kumvuta kwenye boksi na Morrison akaanguka, lakini mwamuzi alitafsiri kwamba ni fair challenge tu, hakuna chochote kinachoweza kutokea na akapeta. Kwa hiyo ilikuwa ni penalty ya wazi na TFF wameweza kuthibitisha kwamba wenyewe wanaiona kama ni penalty ya wazi kabisa. Tukio lingine hapo nazungumzia ni tukio la bwana mdogo, nazungumzia Dickson Job kutoka Yanga kushika ndani ya boksi na mwamuzi akaweza kutafsiri kwamba mpira umefata mkono, lakini ukitizama video hizo utaona Dickson Job yeye ndo aliweza kutanua mwili wake na mwisho wa siku ule mpira ukaweza kumgonga kwenye upande wake wa mkono na mwamuzi na pia hii akapeta. Sasa Wekundu wa Msimbazi wameweza kutafsiri kwamba mwamuzi huenda alikuwa anatengeneza mazingira ya Young African kuweza kubeba ushindi huo wa pointi 3. Sasa kamati ya masaa 72 unaambiwa kwamba imekaa tayari kwa kuweza kutathmini kuona kama kuna mazingira yoyote Young African ameweza kutengenezewa kwa kuweza kushinda kwenye mchezo. Unafahamu kabisa Young African yeye alikuwa anahitaji ushindi ili kuweza kumtambia mtani wake, huku mnyama Simba yeye akihitaji alama tatu muhimu kabisa kuweza kuhakikisha anatangaza ubingwa mbele ya asimu wake, na kitu ambacho mashabiki wengi wa klabu ya Simba waliweza kujitokeza kwenye uwanja, tofauti na mashabiki wa Young African ambao walikuwa ni wachache kwenye mchezo, lakini majibu yaliyotokea ndio haya ambayo umeweza kuyaona. Kwa hiyo tutegemee kuweza kuona maamuzi ya TFF kuhusiana na hichi kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na hizi penalti mbili ambazo wameweza kunyimwa, nazungumzia Wekundu wa Msimbazi kwenye mchezo huo. Huenda ingeweza kusoma kwenye scoreboard.
Pale ni 2-1, lakini mwamuzi kutokana na maamuzi yake pia anaheshimiwa. Tutegemee tuweza kuona kwamba huenda kutokana na kutokuwepo kwa VAR basi tumeweza kuona makosa kama haya, lakini kwa mwamuzi kwa kuweza kuona pale uwanjani huenda imekuwa ni ngumu, lakini kwa ambao wanatizama kwenye video za marudio basi wanaweza kujaji. Tutegemee kuweza kuona maamuzi yote kutoka kwa TFF. Weka maoni yako hapo chini kwenye.